Assalamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristu. Mimi naitwa Adam Lupatu, amigo para siempre, rafiki wako wa kila siku ama amigo de la vida, rafiki wa maisha. Kama tulivyozungumza awali na kwa wale ambao wameweza kunisikia katika kipindi kilichokuwa kimepita, katika kipindi ambacho kilikuwa kimepita nilijaribu kuzungumzia kuhusu heroin. Lakini heroin kama jinsi nilivyojaribu kuidescribe ni dawa ya kulevya ambayo ni hatari, na kama jinsi zilivyo dawa nyingine za kulevya zilivyokuwa hatari vile vile. Lakini heroin huwa na tabia katika matumizi ya awali ni ngumu kugundulika. Ni dawa ya kulevya janja sana ambayo hujificha katika kumwaminisha mtumiaji uongo wa vitu vingi. Kwa maana ya kwamba ninapozungumza hivi, heroin inapoanza kutumika mara nyingi humlaghai mtu anayetumia kuamini ya kwamba mambo hayawezi kumharibikia yeye, wala haiwezi kafikia extent ambayo anaiona katika jamii inayomzunguka kuhusu watu wanaotumia hayo matumizi ya huo muhadarati wa aina ya heroin. Sasa kuko na zile premature symptoms ama dalili changa za mtumiaji wa heroin. Ni vipi utaweza kumgundua ama ni vipi utaweza kubaini kwamba mtu ameanza matumizi ya heroin? Kwa wewe ambaye unatazama, kwa wewe ambaye unanisikiliza, kwako mzazi, ikiwezekana jirani ama mlezi katika jamii husika, heroin iko na tabia moja kubwa sana kabla mambo hayajaharibika. Heroin iko na antisocial behaviors, iko na tabia fulani ambazo zinakuwa ni kinyume cha mzunguko wa watu wa kawaida. Kwa maana ya kwamba mtu akianza kutumia heroin, hata kama bado unadhifu ataweza ku maintain, lakini atakuwa na tabia ya kujipunguza katika mzunguko wa kila siku. Kwa maana ya kwamba ikiwa ni mwanachama wa familia, katika ile mijumuiko ya familia, kama kwenye ile milo ya kifamilia ama katika shughuli zozote ambazo zitahusanisha kukutana zaidi ya watu watatu, wanne, watano, 10 ama kundi la watu, mara nyingi huwa hapendi kushiriki kwa sababu kinachoendelea kwenye akili yake ni kwamba hawa watu wanaweza kunijua au hawa watu wananishtukia. Huwaga kuko na ile paranoia. Euphoria ya ule muhadarati ni kutengeneza paranoia ama wasiwasi kuhusu watu na kile wanachokizungumza watu. Pia vile vile heroin iko na dalili nyingine pia ya negligence of social duties, kwa maana ya kwamba ule uvivu wa kuchukua majukumu ya kikawaida. Kabla ya mambo hayajaharibika kuwa mabaya ama unadhifu wa mwili kupotea, heroin iko na tabia ya kupoteza wakati kwenye ratiba za kijamii ama katika shughuli za kila siku. Ninapozungumza hivi ni ngumu kidogo kunielewa ikiwa nisitodadavua kwa kina kidogo. Ikiwa labda ni mwanafunzi, ikiwa labda ni mfanyakazi, ikiwa ni mtu yoyote katika jamii ambaye anafanya harakati fulani za hapa na pale, huzembea ama hupunguza uwezo wake wa kuperform kwenye yale majukumu. Kwa hiyo hiyo nayo ni dalili nyingine ambayo ni rahisi sana kumgundua mtu ambaye anatumia heroin. Na heroin iko na tabia nyingine ya kuchukulia vitu kuwa kawaida, kupuuza, ignorance ama kuignore vitu. Hii ni dalili nyingine ya awali ambayo unaweza kumtambua mtumiaji wa heroin. Kitu hata kiwe serious hupenda kukichukulia kwamba kitu cha kawaida, hii itakuwa hivi, hii itakuwa vile, kwa sababu ya kile ambacho kinaendelea kwenye ubongo wake na kwa ajili ya kile ambacho dawa ya kulevya huifanya kwenye ubongo wake, humtengenezea attitude ya kuchukulia kila kitu poa, yani poa poa tu. Hiyo ni dalili nyingine pia vile vile. Lakini dalili haziishii hapo. Heroin iko na tabia pia moja nyingine ambayo ni antisocial. Heroin humtengenezea mtu uwezo wa uongo wa kujiamini katika vitu ambavyo havina hata mantiki kikawaida. Kwa maana ya kwamba heroin hutoa the false impression of life, dhana potofu kuhusu maisha. Ikiwa mtu umemzoea na tabia yake unaijua na maongezi yake unayafahamu, mara ghafla tu Kabadilika kutoka hivyo vyote unavyovijua na ghafla anazungumza kuhusu vitu vya kufikirika. That's a real evidence kwamba huyo mtu uwezekano wa yeye akawa anatumia kitu fulani upo, na uwezekano wa yeye kwamba anatumia heroin pia upo vile vile. Kwa sababu heroin ni dawa ya kulevya ambayo ni depressant na ni dawa ya kulevya ambayo iko na tendency ya kufanya ubongo relax. Watu wengi huzungumzia kuhusu fantasies na illusions badala ya reality. Kwa hiyo ikiwa katika maisha ya kawaida na mzunguko wako wa kawaida uko na watu ambao hupenda kuzungumzia illusion, elusive world ama tunaita daydreams, hila potofu ama ndoto za alinacha kuhusu ukweli wa maisha, kutransform kuwa kitu kingine chepesi chepesi, basi uwezekano up to 90% uwezekano wa yeye akawa anatumia kitu tofauti pia nao upo. Kwa hiyo and then goes haya mambo mengine sasa hufuata katika kukosa ule uwezo wa kawaida wa self care, wa kujijali wewe mwenyewe. Unaanza kupuuzia kuhusu mwili wako, kuhusu afya yako, kuhusu wewe mwenyewe na mzunguko wako wa maisha. Haujali kuhusu wapi unapoteza ama wapi unadondoka, kila kitu unakitransform kuwa ni sawa. Kwa hiyo baada ya kuendelea haya yote na haya yote kuwa yanatokea, mwisho wa siku sasa ndo huja ule utambuzi wa kwamba yawezekana hiki ninachotumia ndicho ambacho kinaniletea haya matatizo katika maisha yangu ya kila siku. Pale ndipo huzaliwa sasa shauku ya kutaka kufanya mabadiliko, lakini mpaka hiyo evidence iwe imekamilika. Ni ngumu sana kwa mtumiaji wa heroin kumwambia kwamba unatumia heroin na uko na tatizo na heroin akakukubalia. It takes time vile vile. Kwa hiyo hayo ni mambo ambayo yapo na yanaendelea katika jamii. Sisi kazi yetu kama Sober House Online TV ni kukuprovide wewe ambaye unasikiliza, wewe ambaye unatazama with the right information kuhusiana na dawa za kulevya, kwa sababu we share facts on drugs and we save lives. Mimi naitwa Adam Lupatu, amigo para siempre, rafiki wa kila siku, ama amigo de la vida unapenda vile vile unaweza kuniita. Endelea kuangalia channel yetu ya Sober House TV, usibadilishe.